Kama ana tabia ya kuchezea wanawake, Harmonize, kama ana tabia ya kuchezea wanawake aiache. Kwa sababu mwanamke bwana akikasirika akikuwekea kinyongo, utasema amekuzaa yeye yani.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na unaenjoy life. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Wiki hii Harmonize aliweza kumtambulisha mtoto wake mtandaoni, lakini pia tukaona vile ambavyo mke wake Harmonize ambaye ni Sala alireact. Sasa leo tupo na Husna Chocolate, ataenda kutuambia mambo mawili matatu kuhusiana na mtoto wa Harmonize, mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Zuu. Husna, mambo vipi?
Poa.
Leo umekuwa mpole sana, kwa nini?
Hamna, kawaida, kila siku mudi zinabadilika jamani.
Nataka kujua Harmonize unamchukulieje?
Harmonize ni msanii mzuri, anaimba vizuri, namkubali.
Okay. Ulianza lini kumkubali Harmonize? Kipindi ambacho alikuwa bado yuko Wasafi au baada ya kutoka Wasafi? Ni wakati gani ambao wewe ulianza kumkubali na kumpenda Harmonize?
Yaani toka kipindi huko nini WCB mpaka sasa hivi katoka bado namkubali.
Okay, kwa kipindi kirefu Harmonize alikuwa anatambulika kwamba hana mtoto. Wengi walikuwa wanamuonea huruma Harmonize nini na nini. Wewe kwa kipindi ambacho Harmonize alikuwa hana mtoto ulikuwa unamchukulieje?
Mwenyewe kwa kweli nilikuwa namuonea huruma na nilikuwa najiuliza kwa nini anachelewa kupata mtoto. Ila nikajua labda mipango ya Mungu, maanake mtoto ni kudra kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muda wowote na saa yoyote anaweza akakupa.
Okay. Na juzi ameweza kumtambulisha mtoto wake. Vipi kwa unavyoona wewe, wanafanana au Harmonize ameibiwa kama ambavyo anaongea Sala?
Wanafanana. Wewe unavyoona Harmonize anaweza akaibiwa.
Tunafahamu kwamba mastaa ni watu ambao wanawake wengi wanatamani kuzaa nao, na wakishindwa kuzaa nao kwa namna moja ama nyingine wanatengeneza mazingira ya kupata hela kutoka kwa hao mastaa. Ndio maana nakuuliza wewe unaoneje, wamefanana na Harmonize ama sio mtoto wake kama vile ambavyo Sala ameongea?
Yule ni mtu mzima kiukweli tu, mpaka ameamua kuweka wazi kwamba ni mtoto wake, basi ujue kashahakikisha kama ni mtoto wake. Kwa hata mimi sina pingamizi kabisa. Nahisi kabisa ni damu yake.
Vipi kuhusu vile vipimo vya DNA ambavyo ameweza kuviposti Sala?
Hapo sasa ndo sielewi hata mimi mwenyewe. Sasa kama DNA imeonyesha mtoto sio wa kwake, kwa nini Harmonize amchukue? Kwa nini akubali kwamba huyu ni mtoto wake wakati DNA imeonyesha sio mtoto wake? Yaani hapo ndo kwenye utata, mimi mwenyewe sielewi, yani sielewi kabisa, ananichanganya.
Sala amefunguka, amesema kwamba kwa sababu umeshindwa kupata mtoto umeamua kujipa mtoto asiye wa kwako. Hii ni kauli kubwa sana. Hebu dondosha mtazamo wako kutokana na hii kauli.
Mimi sina imani kama Harmonize anaweza akafanya hivyo, kwa sababu yule ni mtu mzima, ushaelewa? Mpaka kaamua kumposti yule mtoto kumuonyesha kwenye jamii ana akili na ameshahakikisha kama yule mtoto ni wa nini, wa kwake. Kwa hiyo Sala anachokifanya inawezekana ikawa tu wivu labda wa kimapenzi, au labda yeye ndo kashindwa kupata mtoto, ushaelewa? Anatafuta tu visababu sababu amsingizie na mwenzie aonekane kama ndo hawezi. Na inawezekana kweli Harmonize alichepuka akapata mtoto, ushaelewa? Kwa hiyo Sala pale anaumia, lazima imuume, hawezi kudhalilika peke yake. Ushaelewa? Kwa sababu ukizingatia amekaa muda mrefu hajapata mtoto. Kwa hiyo huyu anapokuja kusema mimi nina mtoto, moja kwa moja tatizo linaonekana la nani? La mwanamke. Ushaelewa? Kwa hiyo pale hata ningekuwa mimi kiukweli ningetafuta visababu vyangu ili mradi tu kule mapenzi yaishe, mtu arudi kwangu.
Kwa kile ambacho amekifanya Harmonize kwa kutokuonesha mapenzi kwa mtoto wake kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7, hajaonesha kabisa mapenzi. Hiyo kwako inakaeje?
Kiukweli hiyo kwangu mimi ni mbaya, mbaya sana. Kwa sababu watu tulijua Harmonize hana mtoto, mfano kama hivyo haya. Amekaa muda mrefu. Yaani hiyo mimi nahisi ni kwa sababu ya kukaa muda mrefu bila kupata mtoto ndo kaona bora amuonyeshe huyo mtoto. Ushaelewa? Na sijui labda ameshapima ameonekana kama hawezi kuzaa tena. Mfano sasa ingekuwa ameshapata na watoto huko, siwe mtoto tungemjuaje? Tusingemjua. Kwa hapo anamnyima haki za msingi sana mtoto wake.
Kwa msamaha ambao ameuomba Harmonize mtandaoni, wewe kwako unachukulia ile sehemu ilikuwa ni sehemu sahihi ama Harmonize ameboronga? Vipi mtazamo wako?
Kiukweli kwa msamaha mtandaoni naweza nikasema sahihi au sio sahihi. Kwa sababu anaweza tu angekaa huko wakayaongea, ushaelewa, wenyewe wakayamaliza, kuliko anaanza tena kutuchanganya huku wa mashabiki zao, huyu anaposti hiki, huyu anaposti hiki, yani maisha yao washahamishia wapi? Kwenye mtandao. Kwaona sisi tunajua sasa, tutajua hadi ya undani ndoa yao tutaichimbua hadi kiundani, lakini kitu kama hiko hakikutakiwa kabisa. Ndoa ni ya watu wawili, mliamua, mlipendana, mlifunga, basi siri zenu malizianeni huko, haikuwa na haja ya kutuletea sisi.
Umemuona mwanamke ambaye amezaa na Harmonize?
Ya, nimemuona.
Okay, ni pisi kali au sio pisi kali?
Piskali baba. Nisiwe mnafiki, piskali. Ndio maana hata Sara mwenzangu roho pale imemuuma, hata ningekuwa mimi ingeniuma vile vile.
Okay, kwa unavyoona sasa nataka ukompare huyu mwanamke ambaye amezaa na Harmonize pamoja na Sara, yupi pisi kali?
Aloza naye piskali. Labda tu hela. Unajua hela ndo kila kitu eh. Unaweza ukambaya hata mimi leo hapa ukashangaa nikawa milionea hapa ukanisahau, tunakutana barabarani huko sio mimi. Unashangaa ndo yule.
Kata. Yes, hivi Husna Chocolate ulishawahi kufikiria kwamba Harmonize atakuja kuachana na Sara?
Sikuwahi kiukweli, sijawahi kabisa kufikiria. Yaani niliona ile ndo kapo ambayo itadumu kuliko kapo zingine. Yaani hapo ndo nimeamini kweli mapenzi mabaya. Mapenzi, mapenzi kajisemea mabaya ndo haya.
Labda ulifanikiwa kuona posti ya mwisho ya Sara ambayo ina ujumbe ambao unamlalamikia Harmonize.
Ya, nimeiona.
Nataka uichambue, unaona vipi katika ile posti ya Sara?
Kwa nilichokiona pale, Harmonize inawezekana kweli alikuwa analelewa. Yaani kibenteni. Na nina wasiwasi kwa sababu haiwezekani Sara aseme yeye yani alikuwa anampa furaha Harmonize ambayo Harmonize anashindwa kumpa. Furaha gani? Basi inawezekana Harmonize alikuwa anapiga show mbovu.
Shombovu.
Sasa nisemeje? Sasa furaha gani? Labda show mbovu. Ndio hivyo analelewa kibenteni afu mambo yenyewe mbongala mbongala. Kwa sababu angekuwa apigi show mbovu, halelewi, Sara singepata ujasiri wa kuongea maneno mazito kama yale. Afu kwenye mtandao, yani ambako watu kibao wanaona, viewers wote wa kwake wanaona, asingepata ujasiri huo.
Kwa kile ambacho amekiandika Sara, unahisi ni vitu gani ni vibaya sana kuviweka kwenye jamii?
Vingi, yani kama vyote. Yani kama nilivyosema, hayo mambo wangekaa tu chini wakayazungumza yakaisha. Sababu anatufaidisha na sisi ambao hayatuhusu, hatujui yalianzia wapi, tunajua tu yanakoishia. Ushaelewa? Kwa hiyo hayo ni mambo mabaya sana sana. Anamdhalilisha Harmonize, anajizalilisha yeye. Maanake hapa watu tuna tafsiri mengi. Tuna tafsiri labda nani Sara hawezi kuzaa. Tayari amejizalilisha hapo. Kwa sababu mwenzie tayari kasha, hata kama akisema DNA sijui nini mtoto sio wa kwake, kashaji nini, kashajisafisha mwenzie kwamba ana mtoto. Haya wewe mama tunakufanyaje? Au labda masajari yake yame nini? Yamemzuru.
Sajali kivipi?
Si ndo anajifanyia tena mwili, nasikia surgery anafanya mara nyingi nyingi. Kwa hiyo inawezekana zimempelekea madhara hadi tumboni, akashindwa labda kupata mtoto. Ndio hivyo mwenzie akaamua kuchepukia pembeni, kapata mtoto sasa hivi tena anatapatapa.
Labda kwa upande wako wewe, mwanaume wako akichepuka upande wa pili na akaenda akazaa mtoto, huwa utajisikiaje?
Kikweli nitajisikia vibaya. Nitajisikia vibaya sana. Sio kidogo. Ila ndio hivyo, inabidi tu mkae, kama mwanaume wako unampenda kweli mtazungumza ataisha.
Kwa kile ambacho amekiandika Sara, amesema kwamba Harmonize ni mtu ambaye hawaheshimu watu ambao wamempa maisha, hawaheshimu watu ambao wanamsaidia. Na mwisho kabisa Sara akasema acha maisha ya kufunze. Kwako imekaeje?
Hapo hata mimi mwenyewe naogopa. Kwa sababu yani ujue kapata ujasiri mpaka mtu anaongea hivyo, ujue anajua anachokifanya, ushaelewa.
Sasa hapo Harmonize namuonea huruma kiukweli tu. Sijui walikuwa wanaishije. Labda yeye ndo alikuwa anamlisha kila kitu, anamtegemea yeye. Ndio maana akamwambia sasa hivi ngoja maisha ya kufundishe, anakaa pembeni. Sasa hapo ukisikia ndugu yangu kaumbuka ndo kama hivyo. Kibenteni kinadondoka. Na ndo maisha mabovu ya kutegemea mwanamke. Labda kama alikuwa na kazi zake zingine zinamuingizia hela, tofauti na hiyo anaweza akafaulu, lakini kama ni alikuwa amemweka mwenzie kitega uchumi, afu ndo kasha nini kama hivyo, kashaongea maneno kama hayo. Hapo asubiri kweli nini? Jua la nini? Jua la dunia limunguze.
Ni nyimbo gani unaoipenda kutoka kwa Harmonize?
Nyingi. Nyingi sana. Yaani niseme sijui zote. Yaani toka yuko WCB mpaka sasa hivi hivi katoka, hamna, yani hajawahi kuniangusha. Mimi neno la kumpa hapo kiukweli, kama ana tabia ya kuchezea wanawake, Harmonize, kama ana tabia ya kuchezea wanawake aiache. Kwa sababu mwanamke bwana akikasirika akikuwekea kinyongo, utasema amekuzaa yeye yani. Mambo yako yatafeli, yani kila kitu kitafeli. Kwa sababu hapo sasa hivi kashamuumiza nani Sara, na kashamwambia hivyo. Utanini subiri nini? Dunia ikufundishe. Hatuwezi jua dunia itamfundisha kivipi. Sijui atamfanyia nini, hatujui. Sasa na hatujui nyuma ya panzia amewaumiza wanawake wangapi. Ushaelewa? Hatujui. Haya, hao wote waliowaumiza wakikuwekea kinyongo kama 20, kama 50, wewe utakuwa binadamu aina gani? Na kinyongo cha mwanamke ni kibaya sana, yani sana. Yani hapo afanye juu chini, ampate Sara, amuombe msamaha, ikiwezekana wasameheane aishi. Lakini akimwacha hivyo na iko kinyongo Harmonize anaweza hata akafeli. Yani atafeli.